Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Bwana Harmonize bwana ameingia katika challenge ambayo hii ni challenge ambayo amejichallenge yeye mwenyewe. Nadhani unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni challenge gani hiyo. Ni challenge ambayo kiukweli ni ngumu kiukweli kwa kijana kama yeye, mtu ambaye anazunguka sehemu tofauti tofauti, umaarufu, utajiri aliyokuwa nao na nafasi ambayo yuko nayo kwa ujumla ni kitu kigumu kweli, lakini sidhani au sijui kama kweli anaweza kumanage kama the way ambavyo anazungumza au ameweka wazi huko mitandaoni. Bwana, challenge ambayo Harmonize ameamua kujichallenge ni issue ya kuacha pombe, lakini pia vile vile amesema kwamba ana mpango wa kukaa siku 30 bila kufanya mapenzi, yani bila kukutana kimwili na mwanadada yoyote. So hiyo ndo challenge ambayo Harmonize amejiwekea. Hiyo inaitwa Single Boy Challenge. Mwenyewe anadai kwamba kwa sasa hivi bwana yuko single na ataendelea kuwa single na kwa ajili ya kufocus zaidi na mziki wake. Tumeona Harmonize bwana alikuwa kila siku akienda gym bwana anahesabu kwamba leo ni siku ya ngapi, lakini sasa hivi hapa inakuwa ni kama siku ya 16 hivi imefika, iwapo kama kweli amebaki katika msimamo ule ule ambao alikuwa ameupanga. Na hii sio tu kwamba kwake yeye tu, hata wakina Jose wa Mipango pamoja na Chopa ambao ni mameneja wanafahamu hiyo issue ambayo Harmonize ameamua kuifanya kuhusiana na swala hilo la hiyo challenge ambayo amejiwekea. Sasa hivi karibuni bwana ametoa feedback kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na the way ambavyo anaendelea na hiyo challenge yake. Ni kwamba anadai kwamba sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda shetani anazidi kumkaribia. Bwana, yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana Konde Boy anadai kwamba anazidi kukutana na vikwazo, vipingamizi pamoja na majaribu ya hapa na pale. Ni kwamba yeye mwenyewe amedai kwamba anajitahidi sana. Anajitahidi kweli kweli kwamba asifanye vile ambavyo alivyosema kwamba ataviacha. Umeona bwana, kwa mfano kama hivi karibuni bwana alisemaga kwamba ataacha pombe kama unakumbuka, na kwa sababu alivyokuwa anakunywa bwana ilikuwa anazungumza vitu fulani hivi vyeusi kama unakumbuka vizuri. Ni kwamba kulikuwa kuna mzozo mkubwa sana kati yake yeye na Kajala. Yaani Kajala bwana alikuwaga anamsema sana Harmonize katika kipindi kile cha reality TV show yao ile ya ambayo ilikuwa inaruka Azam katika kipindi katika chaneli ya Zamaradi. Walikuwa wanamsema sana Harmonize, yani walikuwa wanasema maovu mengi sana ya Harmonize. Harmonize akasema kwamba ngoja ninywe, nikinywa tu basi nitazungumza mengi. Na kweli Harmonize bwana alikunywa usiku huo na akaanza kuposti na kuandika siri zote ambazo zinamuhusu bibie Kajala Masanja. Umeona bwana, ikawa ni fedhea na mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ile ilikuwa ni moja kati ya tukio ambalo kiukweli nadhani hata yeye mwenyewe pia Harmonize hakulipenda, ila tu ilibidi alifanye, na ile alifanye ilikuwa anaona aibu, akabidi anywe. Sasa mwisho wa siku akadai kwamba yeye kila akinywa bwana akili zake huwaga zinabadilika na anafanyaga vitu kama vile ambavyo kwa namna moja au nyingine mwenyewe pia huwaga sometime apendezwi navyo. So akaahidi kwamba hatokunywa tena, na kweli hata walivyoendaga kufanya interview baada ya kuachia Single Again remix ambayo Harmonize amemshirikisha Ruger humo ndani, alifanyiwa interview pale pale nyumbani kwake. Ni kwamba media nzima ya Clouds ilikwenda pale nyumbani kwa Harmonize na wakafanya naye interview pale pale nyumbani kwake, wakazungumza vitu vingi sana. Na meneja wa Harmonize ambaye ni assistant manager huyu anaitwa Chopa. Chopa bwana yeye akafunguka kuhusiana na issue ya kwamba Harmonize bwana hanywi tena pombe, yani ameamua aachane na mambo ya pombe. Umeona bwana. Sasa watu wengi sana waliona kama vile sio kweli, na kuna watu mpaka walicomment kwamba okay, Harmonize hajanywa, lakini sasa Chopa kwa yale maneno tu aliyosema inaonekana yeye ndiye aliyekunywa. Umeona bwana, yani watu wakawa wanahisi kwamba sasa inaonekana kama vile Chopa ndio ameanza kunywa na kuzungumza vitu ambavyo haviwezekani. Yani watu wengi sana walikuwa waamini kabisa kwamba Konde Boy bwana anaweza kaishi bila pombe, na yeye mwenyewe akajazia kwamba sio tu kwamba anaishi bila pombe, vile vile anaacha kabisa mambo ya mahusiano, mambo ya kukutana kimwili na wadada kwa muda wa mwezi mzima, yani siku 30. Sasa alivyoenda kufanya show juzi tu hapa huko nchi za nje huko Denmark, Harmonize ameonekana kulalamika bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti chupa za Hennessy pale, alafu akaelezea kwamba ni wakati mgumu kweli kweli anapitia na amejitahidi sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ili mradi tu aachane na haya mambo ya mapombe na nini, lakini kama vile hali inazidi kuwa tete, yani inamuia vigumu kwa upande wake. Yani swala zima la kuacha pombe kwake yeye linaanza kumuia ugumu kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba hii issue bwana imekuwa ni ngumu, kutokana na kwamba kila anavyosafiri kwenda nje unakuta chumbani kwake wamemwekea pombe na vitu vingine kama hivyo, ambapo yeye mwenyewe anadai kwamba ni kama vile shetani anazidi kumkaribia, anazidi kumsogelea, wala hamuogopi Mwenyezi Mungu, ambapo yeye mwenyewe Harmonize anadai kwamba anazidi kujisogeza kwa Mungu, lakini pia vile vile shetani anazidi kumsogelea mpaka anajiuliza kwamba hizi pombe zimefuata nini chumbani kwake. So hapa akaandika baada ya kuposti hiyo picha akiwa yuko na hiyo mitungi hapo ya Hennessy, ni kwamba Konde Boy bwana akaweka hapa caption. So yeah, akaandika hivi, nataka kusomea hapa caption hii hapa ambayo ameandika. Ameandika kwamba nahisi shetani hamuogopi Mungu kabisa. Haogopi ukuu wa Mungu kabisa. Sijui tuseme tushakubali, sijui tuseme keshakubali kuchomwa. Hivyo basi siku ya mwisho, kwa hiyo yeye mwenyewe ameshakubali kuchomwa, anatafuta wa kuchomwa naye. Yani hana wasiwasi wowote, maana hata ujiweke karibu na Mungu vipi, ila lazima akusogelee. Mfano hapa amefuata nini? Ila mwisho wa siku hawezi shinda, trust me. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize, akiwa anamaanisha kwamba shetani anazidi kumsogelea, lakini yeye pia anazidi kusogea kwa Mungu bwana, lakini anaamini kwamba atashinda mwisho wa siku. Yani mwisho wa siku hatompa nafasi shetani ashinde. Kwa hiyo bwana amesema hivyo, ameahidi kabisa kwamba trust me. Sasa kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, nahisi shetani haogopi kabisa ukuu wa Mungu. Harmonize ameshindwa kabisa kuacha pombe, anamsingizia shetani. Hiyo ni page ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, ataacha vipi sasa wakati dreams zilikuwa apate hela anywe. Angekuwa wakazi kazini angeacha tu. Bwana ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, anavimbwanga huyu Makonde sio poa. Umeona bwana? Hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amekuwa akilalamika kwamba anajitahidi kweli kweli kujikwamua, kujinasua au kuachana na mambo ya pombe, lakini ndo hivyo tena shetani anazidi kumsogelea karibu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini pia vile vile wewe bwana, pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje hili swala? Kwanza kabisa unazungumziaje issue ambayo ameizungumza Harmonize kwamba yuko tayari kuacha pombe au yuko katika harakati za kuacha pombe kutokana na kwamba maisha yake kwa sasa hivi anadai kwamba hataki kabisa kujiingiza katika vishawishi, anataka kufocus na kazi zake. Amejipa challenge ya single boy challenge kwamba hatakunywa pombe na wala hatakutana kimwili na mwanamke yoyote yule kwa muda wa siku 30. Unahisi kwamba Harmonize anaweza kutoboa au ni kiki? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.